Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalaumu Rwanda kupitia jeshi lake kuharibu mitambo ya usafiri wa anga wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa maeneo ya Goma, Beni, Butembo na Kanyabayonga na kudumaza usafiri wa ndege nchini humo. Thomson Unji Batangalo William kutoka Bunia mkoani Ituri, DR Congo, na ripoti kamili.
Serikali ya Kongo inasema ilijulisha taasisi ya kimataifa ya usafiri wa ndege za raia inayoitwa OACI, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na utaalamu, ufundi na teknolojia ya vyombo vya anga, kwamba Rwanda iliharibu mitambo ya hali ya hewa ya anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuyumbisha usafiri wa ndege nchini humu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika tangazo ya serikali ya Kongo iliyowekwa hadharani Jumatatu tarehe 29 Julai mwaka 2024, Kinshasa inadai kugundua tukio hilo katika darubini zake za GPS. Mpaka leo usafiri wa ndege nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umezorota kutokana na Rwanda kuroga anga ya DR Congo. Swala hilo lina madhara mengi kwa raia wa DRC haswa mashariki, Kinshasa ilisema. Ikulu ya Rais imeeleza kwamba maeneo yanayoathirika zaidi na hali hiyo ni pamoja na mji wa Goma, Beni, Butembo, Kibumba na Kanyabayonga, huku hakuna namna yoyote ile ya ndege kuruka. Kuvurugika huko kwa usafiri wa ndege za raia kunabotesha pia usafiri wa ndege za kibiashara na zile za mashirika ya kiutu yanayohudumia wakimbizi wa ndani. Vuguvugu la wananchi katika mkoa wa Kivu Kaskazini, Veranda Mutsanga, limepongeza serikali ya Kongo kwa kutoa lawama hizo mapema. Ila pia Veranda Mutsanga ilitoa pendekezo mbalimbali kwa serikali kutokana na tukio hilo. Riki Paluku ni mratibu wa vuguvugu hilo kutoka mji wa Goma, anazungumza nami.
Bon, tunashukuru kuona serikali ya Kongo iliweza kushutumu officiellement ya kuweza kusema Rwanda inaendelea kubrouiller, yani kuharibisha mazingira ya boussole ya kwa wakati ndege za Kongo zinakuwa zikiruka hapa Goma, Nyiragongo, ndege kapita huko, inakuwa na risque mingi ya kufanya accident parce que hiyo Rwanda inaactive hiyo mapare zao za kusema bana brouiller signal, bana brouiller boussole, bana brouiller communication. Alors tunasema kwamba hiyo ni tunashutumu na kusema kwamba na MONUSCO vile tunaishutumu kwa sababu kunakuwa maappareil sophistiqué zilinasiwa hapa Goma na ziko mikono ya service za sécurité ambazo zilikuwa nazo zikifanya hiyo mambo bila government ya Kongo kujua. Walikuwa wakibrouiller masignal Munyiragongo hapa Goma, na unakutana walikuwa wakifanya nao plan ya ennemi, na hiyo tunasema tunacondamner na kuomba serikali ya Kongo iweze kuenda yulu na kuweza kulomba vile vile MONUSCO iweze kurépondre kuma actes zao na waweze kutoka mbio haraka. Hatupendi hao présence yao hapa mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo na hata Kongo nzima, kwa sababu unajua mahali pote ambapo walikuwa wakipita tangu tunaanza vita, walikuwa wakipatia adui maposition, nombre ya wazalendo ku front, nombre ya FARDC wanasirana gani, na wanapatia, walikuwa wanapana hiyo mahabari zote kwa adui, na ili faciliter adui kuweza kujua hivi wale wanakuwa na nombre fulani na silaha fulani, nao wanakuya na vya nguvu tena kushinda hiyo, na inawafasilite waweze kupambana na précision za mingi na efficacité ya kabambi, kwa sababu waliweza kufaciliter. Na tunasema tunaendelea kucondamner na kulomba serikali ya Kongo waweze kutosha MONUSCO iende kwao mbio mbio. Hatuna haja yao kwa sababu hawakutusaidia kitu kabisa ili kuleta usalama na amani mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo.
Japokuwa uchunguzi wa vyombo vya usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulioonyesha kwamba ni jeshi la Rwanda lililoharibu mitambo hiyo kwa faida ya M23 na AFC, Kigali haijazungumza lolote. Je, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na jamii wana mtazamo gani? Andre Bya Dunia Mashaka kutoka Uvira, Kivu Kusini, anatoa mtazamo ufuatao.
Mimi naweza kujiuliza, je, anga kweli ya Kongo upande wa mashariki tungali nayo, upande wa Kivu ya kaskazini ungali wetu? Kwa sababu mimi sikubali. Unakumbuka yapata miezi iliyopita hapa tulikuwa na ndege za kivita za Kongo na zilikuwa zinapiga wale waasi wa M23 na wale wa watu wananga wale, lakini muda kitambo tukasikia tu kwamba ndege haziji tena, hazionekani. Sasa tumeuliza, wakatuambia kwamba kuna silaha nzito ambazo Rwanda amezielekeza upande wa Kongo, na hizo silaha ziko zinapiga kila ndege yote ya Kongo ambayo inapita kwenye anga ya Kongo. Ni kusema hiyo anga ambayo mnazungumzia si anga ya kwetu tena, ni anga ya Kongo, kwa sababu nchi kama Rwanda Haiwezi kuja kuwekea silaha zake kwetu kwenye nchi yetu ya Kongo na tutegemee kwamba bado sisi tuna anga. Tuna anga tena. Na ndio maana tungeomba tu uongozi wa hii nchi ya Kongo, Bwana Felix Tshisekedi amezungumza mambo mengi sana, lakini mengi hayakuyatimiza. Na waza ni yote hakuyatimiza. Angetusaidia tu kama ingekuwa ni rais ambaye anapenda Wakongomani, atuambie tu Wakongomani tumeshakamata silaha tupiganie nchi yetu, lakini kusema kwamba tuna anga tena. Sasa Rwanda atakuwa na ardhi kisha akose anga, na anga inakuwa ni ya kwake. Wenye watagomboa nchi ni Wakongomani wenyewe, sisi wenyewe tukitegemea serikali hakuna lolote ambalo tutakalolipata.
Serikali ya Kongo katika tangazo yake inalaumu Rwanda kuendelea kukiuka sheria za kimataifa kuhusu usalama wa Kongo. Tangu mwaka wa 1944 Kongo ni mwanamemba wa OACI na inaomba shirika hilo la ndege kutoa adhabu kali kwa nchi ya Rwanda kutokana na dharau kubwa anayoitendea DRC. Wananchi wa mashariki wanasemaje? Wamama hawa ni kutoka Kavumu kwenye uwanja wa ndege upatikanao kwenye kilomita 35 kaskazini mwa mji wa Bukavu, Kivu Kusini.
Vraiment tunaona hapa kwetu Kavumu avion mbele zilikuwa na dema kama kawaida, lakini Rwanda tuangamiza, manake haiziko tena zinadema kisi zilikuwa zinadema, isha kwa vya budhaifu budhaifu, haizidemi tena kisi zilikuwa zinadema. Njo vile tunasema Kongo ianze fatilia na ikwe na modire kwa ile Rwanda yenye inatuangamiza vile, isikwe tu ya kulaumu laumu, inalaumu laumu oro hakuna vyenye itafanya, ikwe na tetea sana Kongo, ikuwe na fatilia sana Rwanda juu tuone gisi vitu tena vitarudia kumustari.
Sisi tutakuwa watu wa kushitakishitaki je? Hatuko wa kushitakishitaki juu Rwanda iko natuharibisha vitu vya mingi mwa Kongo. Iko na haribisha vya mingi, iko na ua watu ovyo, ni kushitaki tu. Tena kule kule kwa kwenda shitaki njo wako wapatie ile nguvu ya kurenforcer Kongo, bazidi tu kuharibisha. Mimi naona tu pale bazalendo baingie tu mu Rwanda, babomole tu Rwanda. Juu hatutakuwa watu wa kushitaki shitaki na ma action tuzifanye. Mwa wazalendo baingie tu mu Rwanda bafanye action kama ni kubomola Rwanda yote baibomole pour que nchi ya Kongo amani salama ipate.
Uhusiano kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuharibika siku baada ya siku, haswa pale ambapo Kinshasa ikishutumu Kigali kuunga mkono M23, huku Kigali nayo ikishutumu Kinshasa kuhifadhi Interahamwe. Kabla hatujapanda hewani, tumepata taarifa ambazo bado kuhakikishwa zisemazo kwamba kuna mkutano mkubwa unaoendeshwa Kampala nchini Uganda. Hivi tunavyozungumza, mkutano huo unaendelea, ni kuhusu kuzuru Kongo. Kikao hicho wanashiriki maafisa wa M23, AFC, ADF NALU, jeshi la Rwanda, mjumbe wa Marekani na mjumbe wa Umoja wa Ulaya, wakiweka mikakati na mipango mipya ya vita nchini Kongo, haswa jinsi gani wataweza kudhibiti wazalendo wazawaza wale wale. Kutoka Bunia mkoani Ituri, mimi ni Thompson Unjibata Ngala William.